Wewe nayo utakuwa ujala wewe. Sasa ungepiga simu tu huko huko mwanangu nikutumie ule. Shika hela hii.
Shida sio hela kaka. Mimi akili yangu haiko sawa kabisa yani. Mimi nimeua kaka. Ah,
Umeua?
kaka. Sala hapumui, ahemi, kila ninachokifanya kwake haongei.
Tuliza kwanza mapepe. Umemwangalia mara mbili mara tatu?
Ndio, nimemwangalia kaka, lakini haongei, hafanyi chochote kile. Yaani hata sielewi kaka.
Sikiliza sasa, acha mapepe. Tulia. Jambo zito hilo. Kita mapepe tu umeumia. Sikiliza, cha kufanya mtu tukamkague. Hem, tulia basi, tuliza mawenge basi. Wewe wa kiume ujue. Hem, twende tukamuone.
Sawa.
Wafaki. Ah, ndugu yangu nakukimbilia au ndo usiku na kwa yani basi huwa unatembea kwa umakini kwanza. Sasa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako, afadhali tumekutana hapa.
Ndio.
Na jambo kubwa ndugu yangu, nimekaa nimefikiria, nimetafakari yale maneno ya mzee, yani babu yako, yameniingia akilini. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye maamuzi.
Kwa hiyo wewe umefikiria maamuzi gani?
Maamuzi ambayo nimeamua mimi, kesho alfajiri nataka nitoke hapa niingie mkoani. Yaani iwezekane isiwezekane, vyovyote vile. Kwa sababu kila nikikaa nikiangalia naona bado uzito uko pale pale. Na maneno ya wazee unajua ni dawa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo nataka niondoke.
Ah, vizuri, kwa sababu katika maamuzi ya busara ambayo umeyatumia, basi hili ni amuzi bora kuliko maamuzi yote. Mimi naafikiana na maamuzi hayo uliyoyachukua, kwa sababu ni maamuzi sahihi. Ni vitu vinavyokutesa, lazima utafute ufumbuzi wake, na kwa kuwa ufumbuzi umeupata, ni vyema tu kufanyia kazi.
Ila sasa ndugu yangu, shida moja. Nimekamilisha nauli kila kitu, lakini unajua lazima mtu uwe na akiba. Sina akiba hata shilingi 10. Yaani nina hela tu ya nauli basi.
Ah, usijali, mimi najua hili limetokea kama msiba tu, halina maandalizi yoyote yale. Hivi wewe unaenda hivi au unaenda hivi? Rudi.
Mimi tena kwa sababu tena hapa sirudi kwako.
Eh,
Ndio nimeshakutana na wewe, nimeshalimaliza hili jambo. Hapa nataka nirudi zangu nyumbani sasa nikapange vitu vyangu kama nguo mbili tatu niweke tu kwenye begi. Hapa niondoke tena stendi kuu. Yaani bora niende nikakeshe pale. Unajua magari ya nyumbani kwetu ni shida sana.
basi sawa, mimi hapa sina keshi. Kwa kuwa sina keshi, kuna kiasi kidogo ninacho kwenye simu nitakutumia.
Ila sasa ndugu yangu, kitu kimoja cha msingi. Usiache kwenda kunipitia pitia pale geto kwangu kuangalia angalia mazingira. Si unajua tena simwachi mtu pale.
Ilo wewe usijali, yaani wewe ni kaka yangu na kila kitu unachofanya niko nyuma yako.
Basi poa.
Poa poa basi.
Hapo.
Uzi.
Mbona umemfunika sasa?
Amekufa yule.
Amekufa?
Oa. Mwacha mapepe basi. Nani anajua hii issue?
Hakuna mwingine yoyote zaidi yako. Ila nahisi dada yake huenda akawa anajua kama yupo kwangu.
Usijali, hilo ni swala dogo tunalisolve hilo. Hapa cha kufanywa hapo. Tunatakiwa tukamzike huyo.
Kumzika tena? Hapana. Yaani tumzike, tunamzikaje sasa?
Acha mapepe bwana. Samiri, wewe si unaniamini mimi? Sasa huyu hataki kukaa hapa, kesi hapa. Ugali na maharage ni mtamu ukiwa uraiani, sio mchongo ndugu yangu. Kwa hiyo tukamzike tupoteze ushahidi. Mimi nakusupport au ukizingua mimi nakuacha kweli.
Sawa. Twende. Twende, tunachelewa, twende.
Mimi nimekuja hapa nia na madhumuni kuja kumuulizia Kachumbari. Maana toka nimerudi safari yangu sijamuona pale nyumbani na nimezoea kumuona mara kwa mara.
Kachumbari alitoka, lakini alienda nyumbani kwao mara moja tu. Kuna tatizo kidogo kwao lilitokea. Kwao alikuwa ameenda kulisolve. Na kwa sasa naamini ameshakaa sawa. Kwa muda wote ule anaweza akarudi.
Una uhakika au unanipa moyo tu? Maana unajua mtu ambaye mmezoeana kuonana mara kwa mara akiwa akiondoka tu ghafla, huwaga kuna vitu lazima vipungue.
Kawaida, si unajua majirani vile mmekaa wenyewe mmezoeana. Lazima umisi.
Unajua nini Sairata? Kiukweli nampenda sana Kachumbari, na ndio maana hata akiwa mbali na mimi huwaga najisikia ovyo kabisa.
Sawa. Mimi naamini akirudi mambo yatakuwa sawa, na kama tu utamwambia hisia zako, naamini atakuelewa. Wala tu usijali.
Una uhakika?
Amna, ni kweli. Ni kweli kabisa, sio kwamba tu nakupa moyo, ni kweli.
Mazoea yana taabu, kwa hiyo huwaga napata taabu, na ndio maana nikaona bora nije nimuulizie kwako, lakini kama ameondoka na atarudi, basi nashukuru kwa hilo.
Sawa.
Vipi? Piga kazi tuondoke kaka.
Umeona?
Nini?
Ametikisika huyo.
Ametikisika?
Uzi. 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 Uzi.
Za saizi shemeji.
Safi.
Mpenzi.
Ndiyo.
Huyu ni jirani yangu, ni shemeji yangu pia, anaitwa Faki.
Ah, okay. Mambo vipi?
Fresh.
Mapenzi yanaumiza, naumiza.
Mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, mapenzi yanaumiza. Oh, Uzi.
Ashley, kwanza nikushukuru kwa wito wangu kukubali, ila nimekuita kwa jambo moja tu. Naomba uniambie, usinifiche chochote kuhusu rafiki yako Salha. Unafahamu sehemu aliyopo Salha?
Salha? Hapana dada.
Wewe ni rafiki yake na uko naye muda mrefu sana. Kwa nikuombe kitu, naomba usinifiche chochote kile unachokijua juu ya Salha.
Dada, kumbe Salha hayupo nyumbani kwake? Mbona mimi nafahamu yupo kwa mumewe jamani.
Yaani mpaka nakwambia hivyo, kwa mumewe hayupo.
Hayupo?
Ndio. Ndio maana nimekuita hapa ili uniambie, usinifiche. Kama unajua ukweli wowote niambie, ili moyo wangu upate kutulia. Kwa sababu mume wake ananisumbua sana, ananipigia simu sana. Mimi nashindwa kumwambia ukweli kwa sababu sijui Salha sehemu aliyopo. Naomba unisaidie, kwa sababu mimi niliongea naye akaniambia kuna sehemu yupo. Sasa nikajua wewe kama rafiki yake lazima utakuwa unajua. Naomba uniambie kama unamfahamu huyo mwanaume, angalau unipeleke, sababu nasumbuka sana na simu za mume wake.
Dada, ninachofahamu kuhusu Salha, ukiacha mumewe, kuna mwanaume yupo naye, na huyo mwanaume anaitwa Samir, ila sifahamu kama ni kweli yupo huko au kuna sehemu nyingine yupo.
Sasa nimepata matumaini na imani utanipeleka. Nashukuru sana mdogo wangu.
Dada, lakini mimi sipafahamu.
Usijali Ashley, nitajua cha kufanya. Kuwa na amani.
Mwashinge, unajua akili yangu bado iko sawa. Jana wakati narudi nyumbani nimemkuta Salha hayuko tena ndani.
Mkuta tena akiwa ndani? Inakuwaje? Kwa sababu nakumbuka kama tulivyoenda kumzika pale, tuliwacha mwili pale pale tulivyoshindwa kumfukia tukakimbia. Inakuwaje tena unamkuta ndani?
Mimi mwenyewe nilijiuliza sana mpaka nikakosa ujasiri wa kuendelea kubaki pale. Hapa ninavyokuambia sijalala nyumbani kabisa yani. Yaani nafungua mlango narudi ndani, naangalia kitandani, namkuta Salha kalala pale pale tulipomtoa.
Sasa ndugu yangu ikishakuwa kisanga, ukisikia kisanga ndio iko. Hapo mwana ndugu yangu bwana, mimi hapo msaada tena mwanangu hapo mimi sina. Cha kukusaidia tu mimi hapa cha kufanya, mimi ni kukaa kimya, nafunga mdomo.
Kaka, sawa. Wewe utakaa kimya utasema. Lakini mimi nitabakia vipi sasa? Hivi unafikiri mimi nitakuwaje? Unafikiri mimi ule msala na ufanyaje?
Ndugu yangu, mimi sitaki tena matatizo. Naweza nikaingia kwenye msala ambao nihusu. Mimi nishakusaidia mpaka hapo unatosha bwana.
Mwashinge, wewe mimi ndugu yangu bwana. Hebu fikiria kwanza unanisaidiaje, unaniachaje hivyo? Nisaidie bwana kaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata sasa hivi tukienda mwili tunakuta pale pale?
Yupo, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia yupo.
Hebu twende tukaangalie.
Sailata rafiki yangu. Huyu anaitwa Sahil, ni shemeji yako. Nimetoka naye huko nilipokuwepo. Kwa umheshimu, umzingatie kama unavyonizingatia mimi, umjali kama unavyonijali mimi. Yaani huyu ndio future husband. Ukisikia future husband ndio huyu. Sweetheart, huyu ni rafiki yangu anaitwa Sailata. Udugu wangu wa faida. Yaani yeye ndio ndugu yangu katika huu mji wote. Sina ndugu, sina rafiki zaidi ya yeye. Shida yangu mimi, shida yake. Siri zangu mimi, siri zake.
Yaani hata litokee jambo kubwa kiasi gani, yeye ndo mtu wa kwanza kupewa taarifa.
Okay.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji. Jina lako nilikuwa nalisikia sikia tu, ila nimefurahi leo kukuona. Niko naye mdogo wako, kiukweli nampenda sana.
Kachumbari, hongera sana rafiki yangu. Naona kabisa umeukimbia upweke. Na umejua kuchagua.
Sio shida zangu. Yaani nachagua vitu vinavyoendana na umri wangu. Nachagua vitu vinavyoendana na sura yangu. Yaani ni kama mshono na umbo. Mimi maisha ya ubachela yameshanishinda. Kwa hiyo nimeamua bora tu niingie kwenye mahusiano. Kwa sasa hivi siko single. Yale madili madili yetu yale, achana nayo. Sweetheart.
Sawa. Basi ngoja nikampikie shemeji ugali chap chap ili muweze kula.
Wewe, mbona kama bado upo kwenye ndoto za jana? Mwanaume wangu alagi ugali. Yaani sio vyakula vyake, ana allergy nao. Nataka mume wangu atoke chunusi. Bibi tafadhali. Hatuwezi kula vyakula vya hovyo hivyo, vyakula vya kimaskini. Au sisi tunakosea?
Ana maneno sana mdogo wako. Aisee, nimemzoea.